A very good morning to you. It's good to see you right here on Entertainment Friday. But in this case, we're calling it Food Friday on Your World. My name is Winnie Lubembe. And guess kule tuko. Tumetoka all the way from Nairobi. Tumekuja Sagana kusema kienyeji ndo kusema. And that is what we'll be preparing today. Right here on the show, we're going back to our roots. I know majority of us sometimes tumesahau kupika chakula zetu zile za kitambo, okay? Or we do it say the wrong way, or we don't even know how to, and especially the Gen Zs and Gen Alphas. I'm pretty sure most of them don't even know how to prepare some of this food. So that is what we'll be showing you today in a different way, like say with a little bit of a twist, okay? So you want to stick around until the end of the show to understand that and much more. And we're coming to you from, I was told to say the name accent, okay? So we're coming to you from Endalo campsite and hotel right here in Sagana. And to help us, first of all, understand the entire process of what we'll be doing, we also have Victor Kimotho, who is the head chef at Endalo.
Yeah.
Endalo Campsite and Hotel right here in Sagana.
And Lock Campsite and Hotel. Yeah.
Thank you so much for hosting us. I feel so good.
Welcome.
Oh, tunasema nyinyi mnasalimiananga aje? Ni ile hey, hey, and then, hey, yes, I love even dojo. We'll wash our hands, I promise, once we start cooking.
Sana.
It's so good to see you.
Yeah.
Thank you for making the time. How are you doing? How are you feeling this morning?
Good.
Mm-hmm.
Na mko karibu sana.
Uh-huh.
We have sweet things for you guys.
Yeah, I like that. Two things for us.
You will enjoy it.
I like that.
Yeah.
Let me tell you, there's chicken here, eh?
Yeah.
And me natoka from ile community chicken. So my heart is happy. And thank you for considering us.
Kabisa.
Watu wenye wanapenda chicken. So that is what we'll be making. Ebu tell us what we'll be making today, because I can see cassava pale, naona tumandizi, naona...
Yeah. Yeah.
Oh,
This is the yam, cassava and mandizi.
do you know? Wacha nisije.
In Kikuyu, we say it gekwa.
Yeah. Eh?
Gekwa.
Gekwa.
Yeah.
Gekwa. What's that now?
This yam.
Oh, yeah, mimi naitwa hivyo Gekwa.
Yeah, gekwa.
And we also have managu and terere. Niliona terere mahali hapa, sio?
Yeah. This managu, terere and kude.
Eh, managu, and kunde. Well, let me tell you, my community is happy.
Yeah.
And we also have spinach as well.
Yeah.
So, hebu ambia watu what tutakuwa tunatengeneza leo, because it's like two meals in one.
Yeah.
Okay? Yes. Tutakuwa tunatengeneza nini leo, Victor?
Tutakuwa tunatengeneza Edana chicken will be served with roasted mandizi, roasted yam and roasted cassava.
Mm-hmm. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Yeah.
So hakuna at some point tunachemsha.
Ah.
Leo tuchemshi.
Ah.
Because again, like I said, a lot of people, and especially huko ushago kwetu, tunachemsha tu ndizi, we have it for breakfast, hiyo story inaisha. But leo tunasema tuna roast.
Yeah.
Ah, yeah, we'll be learning new things today. So thank you so much for that. And we also have a question for you this morning.
Yeah.
And the question is very, very simple. We're asking you, if you were a certain type of food, what would you be and why? Okay, once again, if you were a certain type of food, what would you be and why? Engage with us on our socials, and that is at NTV Kenya, both on Facebook and on X. And I use our WhatsApp number as well, 0115 0112 500 400, and tell us if you are a certain type of food, what would you be and why? I'm really curious. You said you would be
Chicken and yam.
chicken and yam.
Yeah.
Why?
Because ni kitu healthy na ina beauty immune, na hata ukuwa either kitu kama pressure hizo, arthritis hizo, it's ni kitu yenye iko healthy sana na hizo vitu.
Uh-huh. Uh-huh. Zote zinaenda. Lakini ulifanya hivi.
Hata hiyo
Nakupea nguvu. You know what I would be?
kabisa.
I think I would be a rabbit meat. Ask me why.
Why?
Because they're very expensive and they're very rare and they're very healthy. See? And all those things. But I'm also curious to hear what you would be and why. Tell us, okay? But where do we start?
Yeah.
Because like you said, it's a very special, interesting way of preparing, not the kawaida way that we used to prepare.
No. Yeah.
Because a lot of people, when they think about the traditional foods, we're like, ah, it's on za kitambo, we want to embrace the Western way, okay?
Yeah. Yeah.
But sahi umesema hapana, kienyeji ndo kusema.
Hapana. Ndio kienyeji.
So we're going back to our roots. Eh?
Yeah.
So how different will we be making the foods today?
Now we are going to start with peeling the yam and the cassava and the bananas.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay. So hizo tunaanza kupeel.
After we, yeah.
But like you said, we are roasting. Kwa nini tu tusichemshe?
Tutachemsha.
Oh, okay.
Yeah, the first process ni kuchemsha, then unazitoa, unaenda kuziroast.
Okay. Uh-huh. Okay.
Yeah.
Ah, okay. Sawa. So bado tuna incorporate our traditions, but tuna modernize.
Yeah. Sasa kuna vitu zingine tunaongezea.
Okay, I like that. All right. And then, uh-huh.
Then tukimalizia haitakuwa tu roasted, itawekwa mpaka kitunguu and dania.
Uh-huh. Okay. Mm. Oh, nice.
So It will be something yummy.
Hey, okay, now I'm hungry now. I am very, very hungry. Okay, what do you want us to do? We need to wash our hands, so we can just use hapa, wash our hands.
Yeah, this thing.
But even as we do that, ebu ambia watu, because I asked you earlier, when did you get into this? Is this what you wanted to do? How long have you been the head chef? You know?
Yeah.
Yes. Ulianza lini kupika? Is this something that you wanted to do? You know?
I started in 2019.
2019.
Yeah.
Uh-huh.
It's ni kitu passionate from kitambo mpaka huko home. Nilikuwa nasaidia madhe kupika kupika hivyo.
Eh. Uh-huh.
And then hiyo kitu ikakuja tu ikagrow kabisa up to now.
Eh. Okay.
Yeah.
And you like doing it even more now. Okay.
Even more and more.
Watu wako wanakuchekelea wasema sasa wewe unafaa ucheze football huko nje, huko jikoni. Unapika na madhe.
Hakuwezi kosa hao. Hao hawezi kosa.
Yeah. But sasa wanasema aje?
Yeah. Sasa hata hawaongei, wako pale tu staring, wanashindwa, kijana wetu.
Eh. Wanaangalia tu. Aya, where do we start? Put me to work. Put me to work.
Yeah, come.
Uh-huh.
I'm going to.
You know, it's so weird because I'm just going to say, ini yam.
Yeah.
You know, I've never seen like a yam hivi.
Unaionaga aje?
Usicheke. Hata sijui. I've never actually seen I've never seen it. What I've seen, the cassava, dumas, sweet potatoes.
Kasema?
I've never ever seen yam.
Sasa ni hii ni kutoka kwa shamba.
Yeah.
The way it is.
Hey, nice. Okay, sawa.
Yeah.
So how do we?
So
Okay, all right. Put me. What do you? Wait, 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 wait. Chef. You see the way it's big and big.
yeah. So you take this knife, you start peeling it.
Uh-huh. Okay. Like, okay.
Yeah, like just like this.
Okay. Unajua kwetu si ufanyaje? Can I show you how we do?
Yeah.
Okay, because I also want the people at home to see. And then safety first. Ebu kwanza tuambie the basics za jikoni za safety first.
Basics za jikoni.
Because you see the way I was told some time back, the way you handle the knife is you need to be very careful.
You just put there. Yeah.
Upeanangi kisu hivi, you need to like that.
You just give the, yeah.
Way, okay. So this is how we peel from our home. So this is how we would peel cassavas. So, but sasa wewe nimeona umeniambia
Bado it is still the same.
nifanye hivi. So it's still the same, si ndio? Yeah, because I'm afraid hivi nitatoa nyama yote.
Yeah. Kwa mtu mwenye hajazoea inaweza itoa.
Ama watu wa Nairobi.
Yeah.
See how that looks.
So it looks something, yeah.
Umeacha nyama yote, tume preserve. Okay.
Now you're going to put there, you put some water.
All right. And then put some water.
Yeah.
Ukiacha hivyo itafanya nini? Naonanga zingine zinaanza kuturn color.
Yeah, lakini hutaiweka hapa sana.
Ah, okay.
You just wash it.
Unaiosha mbio mbio isiturn so that it doesn't turn the color.
Yeah.
Okay.
Then you slice it.
Ah, okay.
You see? You slice it. Na kuna wenye huwa wana prefer you do like this.
Oh yeah, by the way, yeah.
Yeah.
So which one do you prefer to do today?
It depends sasa. Now I prefer this.
Okay, all right.
Yeah.
Why? Okay, so hey, hii si julienne, si ni aje by the way. Small slices ama Ooh,
Small, kama hizo tu. Then you put it again here.
yangu inatokana. Is that okay?
It's okay. Don't worry.
Ah, okay. All right. Yeah, because this is what we do at home.
Yeah.
So it doesn't matter because, like you said, we're just going to boil it.
We are going to boil it.
For how long?
Cassava and yams, they take almost 30 minutes.
Okay.
Itakuwa tayari.
Oof. Okay.
So ili usisikie kile kikitu kia.
Kadini, oh, kadini. Atusisikie nini hiyo?
Kile kikitu kia. Unaonaga mtu akifanya hivi ulimi tu.
Eh, ile nini ya.
Tena ipatagi taste ikikosa kuiva.
Oh, ukinini.
Yeah, unasikia kama unakula kagumu.
Oh, okay. Yeah. So we don't, that's not what we want.
Yeah.
Okay. All right. So, okay, so that's it. That's done.
That's it. Then
Okay.
just come here with your kasufuria.
All right.
You just put them here.
And then tunachemsha.
You put some water.
Okay. See, it's very easy. Now, do you want to tell people the health benefits of the cassava? Because again, like I said, now, tumezoea the Western way. Tunataka kukula, the pizzas and burgers and all the good stuff.
The Western ways. Yeah.
Alafu, tunasahau going back to our roots. Because again, like you said, majority of us, hey, ukisikia sijui nduma na ngwashe, you're like, ah, ngoja kwanza, hapana.
Unaanza kupotelea.
Hey. We do not want those things. We want the good stuff. So yes, so cassava, because we're mixing them, sindio?
Ama we're making them separately?
Separate.
Oh, separately.
Yeah.
Okay. All right. Yes. So tuanze na cassava. Health benefits of the cassava. What are we getting?
Body immune, that is the first thing. Then it is more preferable kwa watu wenye wako na sukari, hizo arthritis.
Oh, yes. Uh-huh.
Yeah.
Okay.
Na it's sweet.
Okay. Okay.
The sweetness of it.
Yes.
Yeah.
Yes. Yeah. And it has a very distinct, yes.
Kwanza ikiwa roasted hivyo
It has a very distinct, by the way, taste, which is
unapotea mpaka kwenu.
really nice. And for those people who are wondering, okay, ni nini hizo mnatengeneza? We have the recipe that is on your screen, what you're seeing right now on your screen.
Yeah.
But remember, we have two, okay? We have the one here, chicken kienyeji and cassava and yam, and we also have mboga, eh? Mboga zetu, those ones that we'll be making. So the recipes will be on your screen from time to time so that we shike what we're, and please, if you're able to do that, write them down and try at home. Na ufuate vile Chef Victor, head chef, anatuonyesha leo. Okay, all right, so the yam is there, all right.
So kitu yenye natumaga this nini hii cassava yam ikatwe hivi ili ive haraka. Kama uko na yeah, kama uko njaa hii ukikata hivi, oh, within 30 minutes wewe sijui kama hata ishaiva.
Yam ni ngumu. Imeshaiva. Okay.
Yeah.
All right. I have never tasted yam. I'm also excited to actually taste it because I've never tasted. I've tasted cassava, na ndizi pia, and all those things.
Okay. This.
So, yes, I want to say a spatula.
Do you know what is this? What is that?
Is it a spatula? You see kijiko.
Yeah. Hiyo si kijiko.
It is spatula.
The same. So kila kitu na yake.
Yes. Okay. Oh, yake na yake.
You will not mix it. Yeah.
Okay. All right. So you umesema tuache for how long? Now, a good difference here before we even talk about how long this is going to take, because like I said, 30 minutes and it's good to go.
Yeah.
Difference between cassava na yam. Because like I said, I've never seen yam and I've never tasted. So I'm curious to taste that.
Yeah.
But difference ni nini? Are they one and the same? Is there like a difference in terms of one and the same?
Ni kitu moja tu. Yeah.
Taste ni same?
Taste utasikia kuna ka difference sasa.
Yam ina taste aje?
Kuna kale hata ukiuma unasikia haka nako kamekuwa katamu kuliko the cassava.
Ukweli, yam is more tastier than nini?
It's sweet. Na alafu ni ile unga unga.
Ooh, hiyo tunatakanga.
Yeah.
Hiyo tunatakanga ile hata mimi nikienda kununua nduma, by the way, nawambianga nipatie ile nini? Ile ya unga unga, si hiyo, si hii ingine ya kawaida.
Yeah.
Okay.
As now hizi zikiiva, they are going to prepare the chicken. It's an edana.
Ndana.
Tunaipika kienyeji.
Ehe.
See this is see hii wet fry ama dry fry.
Ah, ah, tutaki hiyo. Leo we're going back to the roots. Si ndio?
Kuko nyumbani kabisa.
Sasa mimi nikuulize, ehe.
So
No, go ahead and then I'll ask you what I wanted to ask.
it's okay.
Tunatengeza aje sasa hii chicken tuna of course lazima tu boil.
Yeah.
Juu ai.
You're not going to boil it.
Na unajua we're not going to boil it?
Huta boil. Uh-uh. That dana, hiyo kitu ya dana hii ngoja.
Chef Victor, kuku ya kienyeji tunapikanga kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Hii hatuta boil, lakini sasa ikiendelea kuiva, we are going to add water.
Wait. Ehe.
You see?
Ehe.
Mos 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 mpaka iive.
Nice.
Yeah.
See, that's a different. Sisi kwetu tunapika kuku asubuhi. Yeah?
Eh?
Unaiacha kwa moto inaiva inaiva inaiva. Wait, what? So there's a difference.
Unajua sasa kuna kienyeji, kuna difference ya kienyeji, kuna yenye huwa tunalisha huko nyumbani na tunaziachilia huko nje.
Ehe. Ehe. Free range.
So hiyo itakausha nyama vizuri.
Iende huko kule inaenda.
Inaenda kutembea. Na sasa kuna zenye watu wana prefer kulishia kwa nyumba.
Ehe. Yes.
Wanajenga huko kwa nyumba zinakuanga soft.
Uh-huh. Yeah.
And those is the most preferable chicken zenye unakuta mtu ameprefer.
Yes.
So kuna yenye unasikia meno ishakataa kukula nyama, so anataka kitu soft.
That's true. Inakataa, nasema hiyo ni Ehe.
Yeah.
Oh, nice.
Yeah.
Okay. All right.
So we are going to
Uh-huh. So we're going to slice them kidogo. Do you want me to peel the bananas ama hiyo niache kwanza?
banana ni kitu ya kuiva haraka hii.
Ehe. Ah, okay, cool.
So itakuja karibu na huku mwisho.
Later. Okay, sawa. Meanwhile, basi acha niangalie.
Yeah.
So I wanted to ask. So when you were younger and you said wewe ulikuwa unapenda unaenda kwa jikoni unasaidia madhe, unamsaidia kupika, watu wanashangaa sasa huyu badala aende akacheze football ama apande mti aanguke.
Sana. Anataka kuwa kama mama's boy.
Atakuwa mama's boy. Yeah. So what is the first meal that you remember ulitengeneza na madhe ama ile ulitengeneza peke yako from scratch to finish?
Githeri ikiwa imechanganyiwa na tuviazi na cabbage.
Ehe. Ehe. Ah, the best.
It was fantastic.
Ooh, ooh.
Kitu tamu.
It's the best.
Ah.
Yeah, just yesterday we were actually talking about Nani amepika hii?
Mpaka mzae aliuliza, kwani kuna mtu mwingine ameweka kwa hii boma?
Uliweka nini? What was the secret ingredient ile yenyewe hakuwahi kuwa ametest before akasema, "Hey, huyu nani ametengeneza hii chakula leo?"
Kuna garlic na ginger.
Okay.
Nikazigonga, nikazigonga, then nikazikaanga na ile kitunguu.
How old were you at that time?
Like 15 years.
You were 15.
Yeah.
Nice. Hey, huko unaogopa moto?
Hapana.
Wewe ulisema lazima utaingia jikoni upike.
Lazima.
Okay. All right.
So now we are here.
Okay. What are we making here?
This is just an empty sufuria. We're going to take the onions.
Okay. How much? How much? I love onions.
Kidogo tu.
So I can use as much onions as possible, but wewe niambie ni size gani hiyo nikuulize, kwani tunapika kama tumbukiza?
As much you want. Eka tu.
Do you have you made tumbukiza before?
Ni kama tumbukiza.
Ushatengeneza tumbukiza? Yeah?
Sasa it is in form of that.
Yeah?
Lakini na hiyo hii itakuwa with another taste.
Okay. That's endana, like you said, endalo.
Utashindwa kama ni ile tumbukiza. Ndana, yeah.
Endalo chicken. Where?
Yeah.
Ameshinda akisema endalo chicken. I'm curious.
Yeah, cooking on.
I am curious. And then, oh, is it? No, it's not on yet.
It's not yet. Kidogo.
Kidogo.
Yeah.
Watu kusema, mafuta.
Watu wa mafuta, hii ndio yao.
Daktari alikataa. Hii ni ya kidogo.
Hii iko sawa.
You know, most of us ukipika kitchen, unataka kupika, okay, mimi nimeongeza kidogo.
Iko sawa.
You can clearly tell mimi napenda, okay, sipendi mafuta mingi, but napenda tu mafuta ile naweza ona hivi, you know. Kwanza kwa mboga naona hivi, naona mafuta mafuta hivi kidogo. It's safety first. Safety first. Eh? Jikoni, like you said. Okay.
Yeah.
Ah, there we go. Ah, fantastic. Okay. So, wacha niangalie kama cassava yetu imeiva. Unajua, you know.
We are going to use this one.
Okay.
Una finya, unasikia kama inakuwa
Oh. Bado, si ndio?
ya iko bado.
What, how, like, what is it called? Texture. Tunataka texture inakaaje? Too soft?
Not that soft. Juu itaenda kwa roast.
Juu tunaenda kuroast. Oh, I had forgotten.
Yeah.
I had forgotten to the roast. I had forgotten that tuna roast. But wacha tuambie watu wa nyumbani kwanza ni nini hiyo tunapika leo, because like wewe hiyo moto ni mingi, mimi naenda nasonga hivi, wewe ukuje hapo.
It's okay. Ni sawa. Sorry.
Wewe ukuje hapo kwa moto. But just in case you're tuning in today and you're wondering, okay, what are you guys making? Because like I said, the title clearly states kienyeji ndio kusema, okay? So today we have Endana kienyeji chicken served with roasted banana, roasted yam, and roasted cassava. And we'll also make kienyeji veggies. We have managu, we have tereres, and we have kunde as well, okay?
Kunde.
And the ingredients are very simple. What you're seeing on your screen. So we have one kienyeji chicken. We have a piece of it. And we have 5 pieces of banana. We have 1 cassava. We have 1 yam. We have a bunch of managu, a bunch of terere, 10 pieces of onion. Clearly, you can tell vile tungu is bare hapa. And then we have, of course, cooking oil, dhania, soy sauce, and a pinch of salt. So that is what we're making now. And then later on, when we're talking about, the veggies, the tereres and whatnot, we'll also show you and tell you what exactly that is, okay? And then the recipe is there on your screen as well. You boil the banana, you boil the cassava, the yam, and as well. You strain the banana, cassava, and yam. Heat your pan with cooking oil, what we're doing right now, which is very easy. And then you dip the cassavas and yam and all those things until they are golden brown. What exactly we are looking for, okay? And this is a different way of preparing it because, like I said, back then, when tukiwa ushago, sisi tulikuwa tunachemsha, no story inaisha hivyo. You have it for breakfast, sometimes you have it for lunch as well. Then your story inaisha, right? So let's take a break, and then when we come back, we'll show you where, how far we've come.
Kabisa.
And then we also have a surprise for you, but that is coming up later in the show, so you do not want to miss that part. But do not forget the question that we're asking you today, and it is very simple. If you were a particular type of food, what would you be and why? I can see someone amesema omena. Why? Okay. So I'm curious to hear what you have to say. It's NTV Kenya, both on Facebook and on X is how you can reach us, but also use our WhatsApp number 0112 500 400. I'll be reading more of your comments after the break. Do stay with us.
Bringing you the hottest show in town.
Cheki watu wanaweka energy vizuri tamashani. Dance na mimi. Hizo ni gani wanaleta maiza mabani tunaka vizuri. Dance na mimi.
Nobody, they no fit touch my energy.
Unacheki Kwetu Mix manze, Jima.
From exclusive interviews with the biggest names in the game.
Huwezi sikia music na ukose kuona dance, na huwezi ona dance bila muziki.
You watching Kwetu Mix. Respect the OGs. Yeah! Nairobi to da, tuko masaa, uliza mita kwa maboss.
To a DJ set that will knock your socks off.
Kwetu Mix NTV, Monday mpaka Friday. Let's go.
Don't miss out on the fun. Tune into Kwetu Mix every weekday only on NTV.
The next executive director of the foundation will be...
Don't you think it's time for me to hold a more senior role in the company?
I'm appointing you as the new executive director of the foundation.
What?
Me. Alexander Sagrado III is the new executive director of the Sagrado Foundation.
You took everything away from me. Everything away from me! Why don't you just die?
Widow's Web.
The Nation Health Summit is back. Join us as we tackle innovation to accelerate universal health coverage.
With rising cases of diabetes, stroke, and cancer across Kenya's 12,000 plus healthcare facilities, we need solutions now.
Healthcare leaders will gather to drive the UHC agenda forward. Be part of transforming Kenya's healthcare.
Do you want to participate? Details are on your screen.
You have not been working properly. You haven't presented expense reports in years. And that's more than enough reason to fire you. It's time for someone responsible to come in and take your place.
Mirta, say something. What happened?
Sammy, I'm in big trouble right now. I need help. I beg you, Samantha, I need your help. I don't want to go to prison.
You'll be able to verify it when you speak with your father.
Candida, my dad is already dead.
Your father is Alvaro.
You are the one.
The truth is not governed. The truth governs our beliefs, our faith, the trust we give, the democracy we seek. When held back, it always breaks free. Seek the truth. Set yourself free. Subscribe to read online at epaper.nation.africa. Daily Nation, the truth unfiltered.
There are certain things that I regard as mighty works. I have not yet seen mighty works. Not anywhere in history have I seen, other than the scriptures. The things which God regards as mighty works, those are the ones we are targeting.
Welcome back. So much time has passed. We like 40 minutes, into the hour. And today we are saying kienyeji ndio kusema. We're going back to our roots on this Food Friday, and we are at Endalo. I was told to say it that way, Endalo Resort and Hotel right here in Sagana.
Endalo.
Na tumekuja huku kwa sababu we want to go back to our roots and understand. First of all, watu wa Sagana, nyinyi mnakula nini? Tuanzie hapo, okay? And then we're also showing you recipes that you can make at home, very easy, but also with a bit of a twist, okay? So ideally, most of us, when it comes to cassava, ngwashes, tumandizi hivi, we usually just boil them na tunakula. But there's also another way that you can do it. You can, yes, boil them, but also roast them.
So, taste kidogo hivi, chef anasema tunaweka vitunguu hivi, tudania hivi kidogo, una marinate so that it tastes nice, but you also get to consume something that is very, very healthy for you and your entire family.
Na tudania
And like he said, watu ulisema watu wako na nini yo? Kisukari, arthritis, diabetes, hizo zote.
sukari hizo, diabetes, hizo maugonjwa ugonjwa hizo.
Hizo, this is what you need to be taking.
Yeah.
Now, we are joined by Chef Hannah, also from Endalo Resort and Hotel right here in Sagana. Thank you for making the time. Aki mwenyewe mnakaa, kuna kitu about Sagana because your teeth zinakaa vizuri, you look very nice. Asanteni for making the time.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.
So sisi tulikuwa tushaanza kupika yam, tumeanza kupika cassava and bado hatujaweka chicken,
Yes.
Yeah, tutaweka.
chef, si ndio? Hatujaweka. But as you do that, let's speak to Hannah kidogo. So Hannah, umekuwa chef for how long and what is the most interesting thing about being a chef?
I have 4 years.
4 years of experience.
Yes.
Hey. But did you always wanted to be a chef ama ulijipata tu hapa, jikoni and that was it?
Nilijipata tu.
Ulikuwa na ulisema unapenda chakula, unapenda kupika.
Napenda kupika.
Yeah. Ni chakula gani unapenda kupika sana?
Napika beef, hizi kienyeji.
Kienyeji ndo yako sasa. Anything kienyeji tunatafuta Hana.
Kienyeji sana. Sawa. Mnatafuta hana.
Hata tunapika kienyeji. Okay. Anything else yenye unapenda kupika ile hata ukiamshwa saa 6 ya usiku, unaona ile usingizi imeshika. Alafu unaamshwa unaambiwa Hana, ingia jikoni. Ni nini utapika bila kufungua macho na itatokea vizuri?
Kamchele.
Mchele. Unajua most of us actually tuko na shida ya kupika mchele. Unapika mchele na kwa ugali. Wewe secret yako ni nini? Because I want to imagine kama unapenda kupika mchele, it means mchele yako inatoka ile moja moja.
Mchele ni maji.
Maji. Ehe. Kilo moja unaweka ama kikombe moja unaweka maji vikombe 4.
Kikombe nne.
Kwa kiasi gani?
Nini? Kikombe moja.
Kikombe moja mchele unaweka maji vikombe 4. Ha! Haitakuwa ugali.
Haiwezi.
Haja na moto. Moto unaweka mingi ama kidogo?
Unaweka kidogo tu.
Na unaiacha inajipika polepole.
Na bado kuna wenye huwa wana prefer hiyo mchele first unaiweka kwa maji ikiwa peke yake tu, na itajitoa kamoja kamoja, hata ikiwa si pishori ama nini, itajitoa kamoja kamoja like for 5 minutes, 10 minutes, ikuwe kwa maji peke yake tu.
Haya. Ehe. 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 Nika una soak.
Yeah, ni kama unaisoak.
Ehe. Ehe.
Then unaitoa, you boil your water.
Okay.
You put some few tu mafuta kidogo tu
Kidogo na uko na bali kama Ehe.
na chumvi. Unaziweka hapo, usikuje kuwekea juu, itakuwa tu machakula.
Well, that's a secret. Head chef na chef wamesema you do that. That's interesting because different people have the different ways vile wanapika.
Yeah.
Wengine wana complain, wanasema ni ugali.
Kabisa.
It is fine.
Now, the cassava is good, the yam is now good, na tumeongeza chumvi.
Ehe, cassava yetu imeiva. Yam. Yam iko sawa. Ehe. Tumeongeza chumvi. Chumvi ni important. Na nimeona umeweka chumvi after imeboil.
Ile yeah, ili iadapt the itapotelea mbali kabisa.
That's the secret. Ah, so usiweke chumvi mwanzo. Wacha. Hey, secret number 2 that you've learned today. Aya, so chef unataka kuweka kuku.
Now, kuku, the dana.
Aha.
Now the kitunguu is now golden brown.
Okay.
Now you come and take your kakuku, unaiweka.
Aha. Unaweka hapo. Na umesema hatuboil.
Unaiweka.
Hii hatuboil. Umeweka tu kitunguu.
Iko hivyo. Now until ikuwe ni kama imeiva, ndio utaanza kuweka tu maji kidogo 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 kidogo.
Ehe. Aha. Pole pole. That's the secret ya sasa itatokea soft.
That's now the secret of kabisa.
And then ina save on time.
Yeah.
Because hiyo ingine ya kuboil ungoje. Kwanza tunaambiwanga aje? Uweke unafunika maji, chicken ina swim ndani ya maji, alafu unaachana nayo for the entire day.
Sasa hizi
It wastes a lot of time, si ndio?
yeah, hizi nazo chef atatoa, ataweka hapa kila kitu kwa plate yake.
Aya, ehe. Ah, okay. Okay. Okay, kila kitu kwa plate yake. Aya, put me to work.
Yeah.
So mimi ni wa yam.
Yeah.
You know, I am so tempted actually kuonja hii yam, but it is okay. I will need. So Hannah, so wewe umesema wewe ni wa kienyeji.
Yes. Mimi ni wa kienyeji.
Kienyeji.
Hapo sana.
Sasa nikuulize, kwa nini kienyeji? Kwa nini si makeki? Kwa nini si zile vitu zenye tunapenda, zile vitu tamu lakini si healthy? Wewe umesema kienyeji is your thing. Kwa nini kienyeji?
Kacha niseme hiyo ndio napenda sana sana.
Ehe.
Hainaga gas.
Ehe.
Kaa hiyo sasa.
Okay. But wewe ulisema wewe lazima uende back to your roots ukatengeneze zile za kienyeji because hizo ndio poa. Okay. Na pia ni healthy for us. Okay. Clearly the difference between, for those of you, I know si mimi peke yangu sijawahi ona yam. This is the first time like naona yam vile ilikuwa raw na mpika saizi, and it's different. It's different from cassava, like slightly different. But alafu chef ulisema this is slightly sweeter than cassava ya kawaida.
Yeah. The cassava.
Okay, so we're going to set this aside. Tuachane nayo. Okay, can we start with the mbogas?
So, unaona?
Ooh, look at that. Oh, nice. Lakini chef, niulize tu, ile kuku ya kienyeji kienyeji, ile kienyeji ya huko kwetu,
Ile kabisa.
ile inaamkaka asubuhi hata tujui inakula nini.
Then, start putting maji kidogo tu.
Yeah? Si ati unawacha chicken ina swim.
Ah ah. Then
Unajua tuko Central, sasa I need to be very careful zile vitu nasema because wanasemaga watu wa Central nyinyi mnapenda maji. Lakini wewe umesema chicken isiswim, unaweka maji kidogo, ina boil kidogo.
kidogo tu iboil, iboil, iboil. Ikae kama inaisha.
And then unaongeza.
You add again.
Why is mbona tu tusiweke mara moja, tufunike na tufunike sufuria na tuende shughuli, tuende shamba tukachimbe yam.
Sasa hapa tunatafuta taste.
Okay.
Unajua sasa ukipika huko nyumbani, unataka tu kukula, hutaki ati ushughulike na taste.
Ati.
Sasa hapa una try ku win the customer.
Okay, so una retain
Una retain ile kale katu ka hai.
ile unajua ile taste ya kuku ya kienyeji vile inakuanga.
Unasikia kuku ya kienyeji. Then hata huyo mtu akikula hiyo kuku, unasikia hata kwanza anakuuliza hii ni broiler ama ni kienyeji?
Okay. Yeah.
Lakini the way it is, hata ukikaona ni kadogo.
Yeah.
Broiler ni unaona kimejaza ni kama bouncer.
Yeah, ile kamenona, imekula.
So haka kanakuaga so right.
Yeah.
So hata kakiiva kata take a bit time, you are giving it 20 minutes, itakuwa tayari.
Yes. 20 minutes. Hey, mimi nilisema watu wa kwetu wale tunaamkanga asubuhi tunachemsha kuku kwanza, tunachinja, tunaiweka hapo inamwaga damu, alafu sasa tuna boil for hours. But hii umesema this is a different way because you want to retain the taste.
Na bado ikiboil, you put kachumvi kidogo.
Yeah. You put salt. Okay.
Yeah, sasa unajua kwa watu wengine watakagi chumvi mingi, afadhali mtu ajiekee, so wewe usiweke chumvi mingi.
It's true, it's true. Ehe. Usiweke chumvi mingi. Alafu pia kuna family members wako na conditions you do not want to.
Yeah. True.
We, okay, I Hannah.
Then
Yes.
Okay, chef, you wanted to?
ikienda about kumalizia kuiva, now you come and take the spinach.
Ah.
Itakuwa baadaye.
Okay, unaeka.
Zikiwa hivi tu.
Watu katikati.
Ah ah, zikiwa hivi tu.
Hey.
Zikiwa mzima.
Kwa nini?
Utasikia tu.
Hey, oh, like ulisema by the way ni kama tumbukiza style.
Yeah.
Well, let me tell you, kweli tunarudi back to our roots. Aya, Hana.
Yes.
Ehe, mboga, what do we do? What do we do? Kama chicken yetu bado inaiva, tuanze kupika mboga yetu, si ndio?
Sasa nioge mkono hapa.
Okay, all right. Okay, and then chef, so tunaacha hizi kwanza zi dry for how long?
Yeah.
Alafu ulisema pia ndizi hiyo ndo tunaenda.
Hiyo sasa ndio tunaenda kwayo. Yeah.
Aya, sawa. So do I start peeling ama is there a way that you want me to peel?
Yeah, you start peeling. Let me see.
Unajua watu wengi wapendangi kupeel ndizi kwa sababu ndizi inashika mkono.
Eh?
Sasa tufanye aje? Kuna wako na secret ya isibaki hivi kwa mkono?
Itabaki tu, but
Oh, huwezi toroka kabisa.
ukitumianga utatorokea sana, but ukitumia mafuta.
Ah, so this is the secret.
Yeah.
Watu wa nyumbani. Okay, so unaweka mafuta.
Unajipaka mafuta kidogo.
Si lazima ikuwe ya mboga.
Ah ah.
Unaweza, mimi ni kama nimeweka mingi but ni sawa.
Iko sawa.
Yeah. Okay. So unaweza tumia mafuta yoyote ya kujipaka.
Kama Arimis. Ne.
Okay, sawa. Lakini ya mboga ndo preferable because unashika, si ndio?
Ndio preferable sana.
Like una nini, eh?
Ne. Then na kachumvi kidogo.
Oh. Haya, secret number 2. Kwa nini? Kwa nini tunaweka chumvi na mafuta?
Ili kuna hii kinini kinabakigi hapo kwa nini, kwa hiyo ndizi haitabaki.
Okay.
Unaona inakaa kama kiuchafu. Ndio inabaki hapo.
Hatupendi. Alafu kabla itoke, ay. Umefanya kazi mingi. So this is nice. Okay, so secret number 3. Today we're learning, eh? Secret number 3. When you're peeling your ndizis, eh? Hizi mandizi. Make sure unafanya nini? Paka mkono mafuta, alafu weka chumvi.
Yeah.
Ah, thanks chef.
Take your knife. Then unakata the side and the side.
Alafu unakata hii side.
Yeah, then you
Ah, okay.
The same as cassava.
Yes, and then you start peeling. Yeah, I was about to say, chef, wacha nikuonyeshe vile si ufanya kwetu, but clearly nimeona pia wewe uko hiyo didi. Okay, and as we do that, Hannah, do you want to show us what umeanza kupanga kufanya nini na uto tumboga twetu?
Yes. Hii kiboga?
Chef amesema spinach hatukati.
Hapana.
You see?
Spinach hatukati.
Yeah, nice.
Iko clean tu venye iko.
Yes. Okay.
Tunakata hii, hapa kuna kunde, hapa kuna kunde, kuna terere, kuna managu.
Watu wakuoni hivyo sasa.
Sasa tutengeneze, tupike.
Okay. Ah, unajua kuna watu wengine tunaonanga wanafanya nini? Hey, chef. I am about to embarrass myself after nimesema, oh, unajua kwetu tuna pilingi. Sasa hivi nafanya nini? Mbona yangu haitoki kama yako?
Unaweza tumia hata hivi.
Okay.
Yeah.
All right. But meanwhile, mboga zetu tuna peel.
Pole pole tu. Yeah.
Okay. Aya, chef, watu wa nyumbani wanasema wanataka kuona vile una peel. Ehe, waonyeshe, yes, like that.
This way.
Show them like that.
Ndio kuna wale warembo watakai kucha zao zifichike
We kuchaze, we kucha, kucha, kucha.
na zisipate uchafu.
So you can do it either way. So unaweza peel ama uitoe tu hivyo ngozi, haina shida.
Either way. Yeah. Haina shida.
Okay. And then you see the way in a turn, a lot of people are like, sasa now I don't know what to do. Akishamaliza kuchonga yote, anarudi tena anatoa hiyo the parts za juu hizi zenye zimeanza kuturn black. Is there a way that we can prevent that from happening?
Hizo za black. Utaiosha tu.
Unaosha na maji ya sabuni?
Maji ya chumvi na sabuni.
Oh, maji ya sabuni. Maji ya chumvi, please. Si maji ya sabuni, na maji ya chumvi. Usitoe hizo, usitoe those black things.
Yeah.
Maji ya chumvi.
Maji ya chumvi itatoa.
Okay, itatoa.
Yeah.
Okay, all right. Because again, you want to retain the vile iko, si ndio?
Then wakati kuna sasa ikiwa ni kitu kama ya customer na nyumbani unatoa unaweka, kuna venye huwa unaichemsha, then kuna venye inakataanga kutoka.
Ukichimba sana utatoa nyama yote. Ehe. Yeah. True.
So wakati imechemka utakuja utoe yako ka black.
Oh, after.
Itakuwa so easier.
Easier kutoa, si ndio? Yeah, it's true. Badala ya kutoa kama ikiwa hivyo sahi.
Yeah.
Yeah, okay. He, yaani Hana shaenda mpaka ameweza kukata mboga. I am tempted to say, Hana nikusaidie. Mimi nakuanga na skills ya kukata mboga by the way. Hey, Ai, hey, wewe usinione hivi.
Unakatanga?
Najua kukata mboga. Nikusaidie kidogo?
Okay.
Saidia.
Unaweza nisaidia kidogo?
Okay, sawa. Wacha nikuje hapa. What do you want me to do?
Karibia.
Leo nataka nikishamaliza ndo niseme kazi ya mikono yangu.
Kidogo tu nipite.
Hata bidi nilitengeza. Haya, lakini hauna specific way ya kutoa mboga, si ndio? Si tunaitoa tu vile tunatoa ngamo, unatoa aje?
Unatoa tu, unatoa tu.
Oh, okay. All right. Wale watu wenye hawajui kutoa mboga, this is how you do it.
Hiyo inaga stress.
Unaona? Na mkono yangu iko na mafuta na nini, but chef ametuambia that is how you peel the bananas. Yeah. Sasa we nilikuwa nauliza chef kitambo, earlier on tukianza show, kama cause hiyo ndio swali hata tunauliza watu wa nyumbani, kama ungekuwa a certain type of food, we ungekuwa chakula gani na kwa nini? Chef alisema yeye anataka kukua yam na kukua chicken. Wewe unaweza taka kukua nini na kwa nini? I am curious. Wewe unaweza taka kuwa chakula gani?
Beef.
Beef. Kwa nini beef?
Beef.
Ehe.
Naona ukikula beef nakuwa strong.
Ehe. Hata unakuwa strong.
Unakuwa strong. Yes.
Mtu strong.
Mtu strong.
Hey, what? Hey, haya. Beef.
Hivyo sasa.
I've seen a number of comments and I promise I'll actually read them. Wacha kwanza nikate mboga, eh? And then I'll read all your comments because like I said, kuna mwingine anasema anataka kuwa omena, mwingine anakuwa nini, mwingine anataka kukua samaki, mwingine anataka, mimi nataka kuwa rabbit. Okay, rabbit meat. Ile si ati rabbit the animal, rabbit meat and all those things. Okay.
Kata yako sasa.
Acha nikuonyeshe chef, eh? Mimi kwanza nashikanga hivi ndio usijikate kate, alafu unakata hivi kidogo kidogo. Unaona like oh, ni kubwa.
Hata si lazima ukate kidogo, hiyo inaga stress, unakata kubwa.
Ah, nikate kubwa. Ah, that is easy. Okay, sawa. Let's take that break. And then when we come back, I'll read more of your comments and then sasa tutawaonyesha chicken yetu, unaona vile imeboil. Eh, this is really good. So yes, and I will also show you how we're going to make these veggies and then sasa combine everything else that we've prepared, okay? So all that is coming up after the break. Do stay with us. The show is Your World.
Raila and with the Ruto. They have staged a civilian coup against the constitution of Kenya.
We choose to stand on the side of the people of Kenya.
Eugene Wamalwa, miss me with that.
You don't buy it at all.
Not one bit.
Ruto alikuja akasema Raila nisaidie.
We are going to deal with the criminals that are hiding into the boda boda through registration, through self-monitoring and see who is around us.
President William Ruto's roadside declarations are just becoming a very unhinged way to have conversations, to be a leader. And I'm just saying, miss me with that.
Fixing the nation, one conversation at a time on NTV Nation FM, on YouTube, Facebook, X, TikTok, Instagram. We are live everywhere. We are building a community of fixers. Please join us. It's Eric Latif, Mariam Bishar, and Janet Mbugua.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك.
Skiza na Nation. Get ready for an epic series on Twende. More adventure, breathtaking views, and loads of fun. From stunning waterfalls to vibrant streets. And for hiking enthusiasts, we are diving into the wild beauty of Marmanet Forest. For the first time ever, we visit a livestock market. We also get our hands dirty at a local farm in Rumuruti. Think tomatoes, cabbages, avocados, and more avocados. This series is packed with excitement, adventure, and the incredible spirit of our people. This is an adventure like no other, filled with laughter, discovery, and unforgettable experiences. Every Sunday, only on NTV.
Mahadhi ya kusisimua na yenye mvuto kutoka mashinani hadi mijini.
Zaidi ya madaktari 200 wameweza kuanza mgomo wao rasmi.
Serikali ya kaunti inaendeleza miundombinu kuhakikisha kuwa maji inapatikana kwa urahisi.
Ni chimbuko la habari zinazokuhusu wewe.
Kupata ID, sisi tulikuwa kama aliens ambaye wamekuwa discriminated.
Misheveve is very nutritious, very chlorophyllous, very delicious, but less malicious.
Bila chuku, bila upendeleo. Taarifa halisi na asilia kutoka kwa wananchi kwa ajili ya wananchi.
Ndilo kero la taka ambao umeshuhudiwa katika mji huu wa matunda.
Kama serikali hawajachukua hiyo hatua, sisi Waorma tutachukua hatua.
NTV Mashinani, kila siku ya wiki saa 12:30 jioni hadi saa 1 jioni.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Siasa ni ngazi ya vizazi.
Anything which is given to you at the moment is nothing.
Mimi mtanitambua kwa vitendo vyangu, lakini sio kwa yale ambaye nitakuwa napiga nduru.
Ni jukwaa la historia.
Matiba was the de facto leader of the opposition from that moment.
Sasa tutakuwa na rais mpya, Kenneth Matiba.
Demokrasia ni safari ndefu.
Idi Amin alikuwa ameanguka, Obote amerudi na ulevi wake, Museveni naye kwa msituni anafuruga. We saw insecurity.
The repression of Amin did not go as deeply as the repression of Obote.
Na hata vigogo wa zama hizo wamo na watawala wa sasa.
Yani bottom, bottom.
Kadi hizi zinachezwa na kina mama wabobezi na wanaobadilisha historia.
If we are going to shed blood because of our land, we will. We are used to that.
Historia ya siasa ndiyo hujenga taifa la sasa. Ungana naye Paul Nabiswa, mtafiti wa historia ya siasa, katika Mikoba ya Demokrasia. Haya ni makala ya Darubini Kali ya siasa za mapambano na maridhiano kwa uhakika mkubwa. Hivi karibuni hapa NTV.
This week on Cars with Big Boy Trev, we preview Grenadier's Quartermaster pickup. We check out its styling, performance, and practicality. Finally, we review FAW's JH6 with 460 horsepower. We check out its styling, performance, practicality, and give you a value for money analysis as to why this could be your next truck. Catch this and much, much more on your Cars with Big Boy Trev this Sunday at 5 p.m. only on NTV.
All right, welcome back. It is 3 minutes past the hour. That is 11 a.m. And we're talking about kienyeji ndio kusema. Na leo we're going back to our roots and we're making chicken. Chicken kwanza ya kienyeji tuko na ngwashe, si hatuna ngwashe. Tuko na cassava na tuko na yam. And I'm very, very interested to taste the yam because this is the first time nishaiona yam and I'll be tasting the yam. So I'll tell you how that tastes. And we also have Hannah here who amesema yeye kienyeji ndio sasa hafote. Yani ukitaka anything kienyeji, ukimention kienyeji ni kama umemention Hannah. And she'll also be telling us and showing us how to make mboga yetu ya kienyeji over here. Iko na terere si nduma, terere, managu na kunde, that is what we'll be making today.
Managu na kunde.
And then earlier on we made yam na cassava ziko pale nyuma zinangoja tu kuroastiwa. And then I can see Hannah ashajipanga, ametengeneza, ameweka pani yake hapo na onions na mafuta. Okay, so as you do that, wewe tuonyeshe sasa what you're going to do next. The question that we asked you today is very simple. If you were a certain type of food, what would you be and why? And boy, do you have a lot to say, okay? Doc Phil on Facebook says, I will be pork, hated by many, loved by a few, but respected by all. Well, I like that. Haya, Sharon Shalom amesema mboga ya kienyeji ndio watu wanikule kila siku. Okay, and then Carol Robert amesema mokimo ndio Wakikuyu wanikule. Let me tell you, hata sisi wengine tunakula mokimo. What do you mean? And then Tina Masese, still on Facebook, says njahe, so y'all can leave me alone. Because we know watu wengi hawapendi njahe. Is there a different way that you can make njahe that tuta enjoy?
Yeah.
Because honestly, I'm one of those people who, njahe is, I mean, I don't hate it, but it's not something that I will gravitate to. Ati sasa leo nataka kukula njahe. Leo na, no, not really. So is there a different way? Ama ni makosa gani first of all watu wana make wakipika njahe?
Ina depend na venye mtu anapika.
Okay.
Kuna mtu ana boil, anakubali ile inakaa sasa ile kiungaunga yake inaanza kutokana, hiyo itakuwa waste.
Inatoka, ehe. Oh, really?
Then watu wana boiling without adding salt, haitakuwa imeadapt salt hata kidogo.
Ehe. Ah, okay. Ehe. Ehe.
Yaani mpaka sasa ukimalizia, mtu anaipika plain, unaweza ipika na nyanya kawe kale ka wet fry ka smooth, and even you can add soy sauce.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Soy sauce.
Yeah.
Oh, interesting.
Yeah.
Oh, nice. We, okay. So kwa hivyo ni kupika ndo tunapika vibaya. Si ati tunachukia njahe.
Kienyeji tu.
Ni kupika tu, tunapika tu hivyo tu. Okay. And then someone, Jess Chieng says, pumpkin, very few people understand its benefits. Okay. And then Walebi, ni Walebi, who says tilapia, and you know why. No, we don't. Please tell us how that is. And then Gabriel Ndegwa Ndegwa, still on Facebook. Sasa huyu kwanza amesema na Kikuyu, amesema ngwashe. Ngoragwo na hinya tasio. But niliuliza what that means and I was told, atini? Chef sema akuwe na nguvu kama hiyo, kama ngwashe.
Kagwashe. Huwa ina add nguvu bado.
Aya, Dick Mutu amesema pilipili juu mi ni mkali. Yeye angekuwa pilipili juu yeye ni mkali.
And then someone else says, the L Matema L Mate, who says sugarcane because I can act as a walking stick and at the same time being chewed. Well, hey, your responses, your responses. And then someone else says, this is Baba Telemasi, who says, Chiswa, ama kumbe kumbe. Sometimes you just fly away. I like that. But keep sending them. I see so many of your comments, and yes, we'll go through them as we continue with the conversation. But right about now, ndizi hadi zishaiva. Haya, that was fast.
Inaisha hivyo. Yeah.
Haya, wacha nionyeshe watu wa nyumbani, chef. And then, so this is it. So this is the, remember this black things zenye tulikuwa tunasema a lot of people don't actually like. What you can do, like chef said, is just now that imeiva, it's easier to just remove it.
It's easier to peel them.
Ndio, una peel tu kidogo kidogo and then that's it. Okay. So essentially ni kama kila kitu yetu imeiva. The ndizi are ready, yams ziko tayari, cassava ziko tayari, but you said so we're going to roast them.
Then the no roast.
Okay, haya. Here we go, chef. Haya, Hana.
Yes.
Wewe umesema kitunguu yako iive mpaka ikue aje?
Hii kitunguu iive ikuwe brown kidogo.
Okay. All right.
Kidogo tu.
And then tuweke sasa mboga zetu.
Alafu tuweke mboga zetu 5 minutes.
And then that's it.
Itakuwa 5 minutes.
5 minutes. Hana, hii ni mboga ya kienyeji.
Hii inanga mambo mingi.
Haya. You know some of us mboga ya kienyeji tunachemshanga. I was telling Chef Victor earlier on.
Wakati ume overcook kienyeji inatupanga ile nini, ile nguvu unataka wewe kwenda inatupa yote, lakini ikiwa steamed, ni kusteam, si kupika, ni
The nutrients inapotea. Tuna steam, si kupika.
Ni kusteam.
kusteam.
Yani mboga, yani tunarudi kienyeji but with a twist.
Yeah.
Yeah? Tuna steam, those people wenye mnashindaka mkichemsha mboga ya kienyeji sana, please don't, because again the nutrients, unaua all the nutrients, alafu unabaki na nini. So vitunguu zimekuwa brown as you want them.
Hiyo iko sawa sasa.
Okay, Alafu unaweka mboga zako, ni ku steam, yeah?
Unaweka mboga zako.
As in tu tuna nini tu hivi kidogo.
Ikusteam.
You don't have to boil because majority of the people mboga ya kienyeji unajua wanachemshanga kabisa, unachemusha unachemsha unachemsha mpaka inakuwa brown, alafu unatoa.
Lakini ukichemsha unatupa nguvu yote.
And then what I'm also seeing ni ukishachemsha watu wanachukua wanafanya aje, wanafinya hiyo maji, and then ukishafinya maji unamwaga maji, unabaki na hiyo mboga peke yake, alafu unakaanga.
Hiyo maji umemwaga ndio mboga sasa.
Tunamwaga, si ndio? Hebu waambie Hana, waambie ule mtu wako nyumbani, kamera ni gani? Ndio hiyo kamera.
Hiyo maji unamwagaga ukichemsha hii mboga, unatupa nguvu yote ya hii mboga. Hii ndio mboga sasa.
Ehe.
Hiyo maji ndio mboga.
Okay. Hiyo maji ndio mboga. So don't. Kama umezoea kuchemsha, wachana na hiyo story ya kuchemsha.
Kama umezoea kuchemsha.
Lakini si kuna different types though. Kuna zile like ni managu, yes, but ni unaona ile managu managu ngumu. Hata ukitoa wewe mwenyewe unasikia ni ngumu kabisa. Hiyo pia unapika tu hivi ama hiyo unachemsha?
Unapika hivi tu. Unapika hivi.
Unapika hivi. Lakini pia ikikuwa ngumu ndio mzuri, si ndio?
Hata ukisikia ikiwa kali, sijali.
Ehe. Sasa watoto watakula kali.
Najua kuna zingine kali.
Hizo kali sasa.
Kuna zingine kali.
Director wetu anasema yeye anapenda vitu tamu.
Ndio sababu wanachemshanga.
Lakini hiyo kali ndio mzuri. Hiyo kali sasa ndio mzuri.
Hiyo ukali ndio mzuri sasa. Ndio sasa.
Haya, umesikia wewe Philo? Philo is our director. Amesema yeye anapenda vitu tamu, but don't do that, okay? Pika hivi.
Alafu unaweka kachumvi kidogo.
Then unaweka kachumvi kako kadogo hivyo. Ehe. Bas. And then, so hii unaweza sema hata kama ni kali watoto wakule. Wakule ndio wapate afya, nutrients.
Wakule. Ndio wapate afya.
Chef alisema iko na all the nutrients that you need. So usitupe, wakule tu.
Usitupe, wakule.
Okay. All right.
Hiyo hata imeiva.
No, hiyo iko sawa.
Iko sawa?
Sawa.
5 minutes umetoka jikoni. Watu wa kuchemsha mboga kienyeji for hours. No. This is it, steam. Akiona vile inakaa vizuri. Ooh, it looks really really good. Na vitunguu pia. I was actually speaking to one of the nutritionists, akasema kama unapika mboga si lazima uweke nyanya, because I know there's so many people wanapenda kuweka nyanya kwa mboga.
Si lazima uweke nyanya.
Si lazima uweke nyanya.
Ukiweka kitunguu, mafuta, mboga zako, hiyo iko sawa.
Yeah, that's it. Yeah. Actually, they were advising, walikuwa wanasema kama ni mboga, pika mboga na kitunguu, wachana nayo. Because ukiweka nyanya unaharibu kila kitu.
Wachana na nyanya. Unaharibu.
Haya, hiyo tumemaliza. Kuku imeiva? No way. No way. Kuku imeiva?
I want you to taste the
Oh, look at this. Aya, ukweli by the way, unaona ngozi ikianza kuenda unajua iko sawa.
ikianza kutoka kwa hiyo mfupa iko sawa.
Chef, uko sure ni kuku ya kienyeji?
Eh. Taste the soup.
Hey, aya, wacha ni test. We ni moto wake chef.
Kidogo tu.
Aya.
Moto sana. Oh my gosh.
Na bado.
Unasikia, unaona ile taste ya kienyeji kienyeji.
Na bado tunaongezea kadania kidogo.
Nice. A dash of no, I can't use this spoon. Okay. What? Oh, alafu, oh, I forgot about the spinach. Hii spinach umesema tunaweka hivyo.
Hivi tu ikiwa hivyo.
Na hii maji vile ni kidogo, chef.
Usijali.
Hey, yeah. Haya, hizi tushaosha, si ndio?
Iweke sasa. Yeah.
Tumeweka, unaweka, niweke yote.
Nitakwambia.
Haya, ya, chef. Yaani umesema haya, tunafunika?
Sawa hivyo. Ah ah.
Okay, all right. Because I'm like, hey, hizo spinach refu refu hivyo zitaiva.
Utaziona tu.
Hii ni tumbukiza style. Alafu,
Sasa hiyo iko sawa hivi.
let me ask, is there anything else that uliweka? Because uliweka tu kitunguu na chumvi, but hakuna spice yote umeweka.
Kitunguu na chumvi.
It tastes so good.
We don't do spices. Even unaona kama huku kwetu hatutumiagi spices.
Ehe. Yeah.
The only spice that we use is just soy sauce.
Ni soy sauce. Kwa nini soy sauce and not any other spice?
Watu wengi hawapendi spices.
Okay.
And hizo spices zinakuanga zinaletaga even magonjwa zingine. Even kama mtu wa sukari hawezi kula spices.
It's true. It's true. Yes, it's true.
Hata unaweza pikia mtu hapa aseme the food was ilikuwa kitu baya.
Ehe. Ai, hiyo hapana. Uh-uh. So wait, so what you're saying is nyinyi kama Endalo Resort and Hotel natural.
Kama Endalo, we do natural things.
No wonder mlisema tunapika kienyeji, hatupiki sijui chipo.
Yeah.
So nyie hamtengenezi chipo, hamtengenezi Lakini ka unataka.
Chipo utapikiwa na kama unataka, but most of them tunapika natural.
Okay. Ehe. That is really cool. Oh, I wish you would taste the chicken. It is so good. Now I know. Maybe this is how I'm going to make my chicken. Nitaambia hata mama yangu nyumbani from today henceforth.
Now, mafuta ni moto.
Hatuweki spice anything.
We're now going to roast our things.
Mafuta ni moto. Aya, sawa. Sasa sisi wacha tukuachie hiyo because hiyo ni forte yako.
Ni sawa.
You do that. Imagine we're almost done. Chakula yetu imeiva. Ai, hana.
Inaiva.
Hey, haya, any other way yenye unaweza tufunza kutengeneza mboga ya kienyeji aside from, so tumesema from today henceforth hatu boil, tunapika hivi.
Tunapika hivi.
Now, so ukicombine mboga za kienyeji, kuna some of us tunasemanga nieke terere, nieke managu na alafu nichanganyie na ka spinach. Unaweza advise aje watu the best combination ya mboga za kienyeji? Ucombine nini na nini, nini na nini, ama wewe yote ni yote?
Inapelekananga kama ni kunde, unapika, unaweza pika na terere, unaweza weka kunde, lakini sukuma unaweka spinach.
Okay. So sukuma eka tu na spinach, hiyo inaenda poa.
Inapelekananga hivyo.
Hii eka terere.
Lakini ukitaka kuchanganyiwa na kunde unawekewa.
Okay, nice. And also like we said, kupika, because sometimes unapata kunde ni ngumu, terere ni soft, upate kama ile managu tuko tunasema ngumu kali.
Hiyo kali.
Kali hiyo kabisa. So when it comes tena kupika, do you like changanya yote ama sometimes unaweza weka kwanza hiyo managu ngumu ive ive kidogo alafu kuja uweke
Utaweka hiyo managu ngumu ivaive kidogo, alafu uweke terere yako.
alafu weke terere after. We he, ni mistake gani ushaifanya kwa jikoni mpaka ukajiuliza, Hana, uko sure unataka kurudi kwa jikoni, ama wewe it's always been easy and smooth ukipika?
Hapo sasa. Mimi nakuaga tayari kwa kila kitu.
Wacha, hujawahi fanya makosa ukaweka chumvi mingi hivi kidogo?
Hapana, hapana.
Hey, wewe ni pro. Chef, wewe ushaifanya makosa yoyote kwa jikoni?
Ukose.
Amesema, hey.
Hey.
What did you do?
Ukose.
Ni nini ilifanyika, chef?
Nilikuwa napika wet fry, ilikuwa ya customer mwenye alikuwa amesema usiweke chumvi.
Oh.
A whole chicken. Mimi niliambiwa hiyo ni wewe unalipa. Nilikaa pale nikaikula. Na nikapika ingine sasa venye alikuwa anataka.
Okay.
Yeah.
Na kuchomeka, because unaona kama hiyo mafuta, unaona hata sisi tulisema wewe chef wewe enda huko, ama hata hii moto. Alafu sometimes kama unapika chakula ya watu wengi, mafuta, mafuta labda imwagike huku.
Now iko sawa.
Iko sawa? Okay.
Iko tayari.
Haya, na spinach by the way haija overcook. Alafu bado kuna soup. Oh, this is really good. We, hey, this is really really nice. Sasa watu wa nyumbani wanataka kuona chef, eh? Okay, like tushike hivi, iko wapi likamata? Mnashika na nini hiyo?
Unashika, ndio hii Hana, hebu tuonyeshe, onyesha watu wa nyumbani waone hiyo ni nini tumepika this one. Wafanyie tu hivi kidogo kwa kamera waone what we are seeing, because this is legit. It looks, number one, it looks really good. You know how, angalia hiyo, angalia vile spinach imebaki green. Wale hii side, hapo sasa shikilia hapo.
Na supu.
Alafu kitu kingine about ya dana ni soup.
Yeah. Angalia soup, alafu hiyo soup ni thick na haujaweka kitu yoyote, haujaweka tio vile sometimes unawekanga unga hivi kidogo unakoroga alafu unaweka ndio ithicken. No.
No.
This is nice. Now I understand. Wow. Alafu unaona ndio ujue imeiva. You see the way skin imesonga hivi kwa bone. Wow. This is really good. And the taste, mimi nilitest kidogo na nikajiambia, we, this is what I want to make. Okay, so tumemaliza. Tunafanya nini, chef?
Tunataka kutoast.
Chef, uchomeki mkono.
Hizi nishazoea.
Kweli wewe umezoea. We, tunataka kufanya nini sasa?
Sasa tunataka kutoast.
Oh, okay.
Yeah.
Ehe. Ati tuna toast.
Sasa chef.
Tuna toast nini?
Zile.
Ikishatoka hapo bado una, oh yeah, you mentioned.
Inakuja hapa. Yeah.
You mentioned. Na sasa niulize mtu mwenye ako na conditions. Remember, like you said earlier on,
Sawa.
kuna watu wako na nini? Kuna watu wako na diabetes, maybe pressure, na hawawezi taka ku, what is it called?
Yeah.
Hiyo kupika ile iko na mafuta hivyo. Is there an alternative, like instead ya kudip ndani ya mafuta, can you just eka mafuta kidogo tu alafu
Unaweza chemsha tu kama hutaki kuweka hapa, unaweka tu mafuta tu kidogo.
Kidogo alafu na tu vitunguu.
Ne.
Weka vitunguu za aya. Hiyo haiko on, Hannah, is it? No, it's not. It's not. It's not on. Okay, but there are alternatives for the entire family.
Yeah.
Si ndio? Ndio mtu asiseme, oh, nyi mnakula chakula tamu, sisi mnatuboilia tu, alafu mnaacha hapo. No, you can actually make it na mafuta kidogo and then that's it. Okay. So the question, let me go back to the question that we asked you today, and it's a very simple question of if you were a specific type of food, what would you be and why? Someone here says, El Chapo ndio nipikwe Nairobi yote. Yeye angekuwa chapo. Pikwe Nairobi yote. Okay. And then someone else says Wycliffe Mwongera. No, Kun Aguero ndo alisema anataka kuwa El Chapo ndo apikwe Nairobi yote. Wycliffe Mwongera says kienyeji ndio nice. Yeah, anataka kuwa kienyeji. So anything, mbuzi, kuku, ngamia, kienyeji, okay? Kumar Kip says nyama. Manu Kip Korid says meat because I really like eating meat. Okay. Someone here says, for me, this is Njambi. Do I even read this? Like, is this even okay? It's PG. Njambi says, Njambi Mwiruri says, for me, I'd like to be sweet potatoes. I don't know if I should read this. And it's so that they unclothe me before eating it. Njambi, it is PG. Njambi. Aya, Mugabe Jr. Simon says misheveve. Anataka kuwa msheveve. I mean, me and you both. I like, because I like it. Eric Angatia says makalange. Do you guys know what makalange is? Chef, unajua makalange ni nini? Unajua makalange? Hana, unajua makalange ni nini? Wacha sasa niwaambie kitu sisi tunatengenezaga inaitwa makalange. Unaona unga? Hmm? Unga ile unga tu ya ugali. Una si ya Nairobi imekuwa sifted, ile unga ya unga. Eh? Unaweka kwa pan kama hiyo, alafu unakoroga mpaka inashikana hivi inakuwa ngumu. Alafu you can eat it that way, ama unaweza ikula kama umesoak kwa maji alafu uweke sukari. Ai, it's the best. Introduce that. We introduce hapa. Uone kama watakula. It's really nice. Someone here says, Spata Vini says, I'd definitely be fries. Kids and women love me. Nataka kuwa chipo, watoto na wababa wanampenda. And then Grace Njeri says bushmeal. Kwani unataka kuwa bushmeal, Njeri? I'm curious. But keep sending your views on our WhatsApp number 0112 500 400 at NTV Kenya, both on Facebook and on X, and tell us, kama ungekuwa a specific type of food, what would you be and why? Okay. So I'll be reading more of your feedback as we continue with the conversation. That is just on Facebook. On X, I know so many of you have a lot to say as well. So I'll sample your views as we continue with the conversation. But for now, ooh, this looks really, really good. Wacha hata niweke simu mbali sasa, chef. It's hot. It's hot, but oh, look at this. Hiyo unaweza kula hivi, chef, si ndio? Hey, Yeah. Look at this. The different ways that you can make. The yam looks really good. But angalia the cassavas, because of the brown, eh? The golden brown, what you're seeing. This looks really, really good. I'm tempted to steal one, Chef asiponiona. But and then angalia the bananas. So are we toasting them separately ama tunazichanganya?
Separately.
Oh, separately. Chef amesema hapa hakuna mchanganyiko maalum.
Kuna kuchanganyisha.
But you can do that if you want, si ndio?
Unaweza fanya, lakini
Okay. Leo, leo no.
leo no.
Leo wacha tuzipatie zikuwe star.
Acha zikuwe.
Eh? Each ikuwe star. Okay.
Yeah.
But can I taste the yam hivyo tu hivyo?
Unaweza taste. Yeah.
Lakini ni moto, wacha ipoe kidogo kwanza, itanichoma. But the chicken is ready, the mbogas are ready. So yeah. Do you want the onions to be like golden brown ama hata hivyo ni sawa?
Yeah, golden brown.
Golden brown.
Yeah, almost.
Okay, sawa sawa. Where? So any other tip that chef unaweza tusaidia? Because I know, so we've done ngwashe yam and mandizi, but for, what is it called? Ngwashe, sweet potatoes. Can we also do this? Is there a different way that we can do that?
Well, unaweza fanya hivi tu. Unaweza ifanya hivi tu.
Yeah. That,
Umewahi kula mukimo ya ngwashe? Have you ever eaten?
Wait, inatengenezangwa na ngwashe?
Mukimo?
Eh, si inatengenezangwa na Irish potato, waru.
Si ndio? Si lazima. Hata nduma.
Hata nduma.
Eh.
What does it taste like? Because ngwashe ni sweet.
Sasa ndo umehama. Utawahi kula ingine ya waru.
Really?
Eh.
Juu ni tamu. Like it's very sweet, sweet.
Sawa.
Like iko na sukari.
Eh.
So I am curious what that tastes like. Maybe one day tutatengeneza, si ndio?
Yeah.
Because tumesema tunarudi back to our roots. Na nini, na okay, no, I've seen nduma people do that as well with nduma.
Yeah.
I also do that sometimes at home and it's really, really nice. So I'm just curious to understand where mokimo ya ngwashe. Kuna mtu bedhi amesema yeye, na tunauliza watu what you would want to be chakula and why.
Eh.
Kuna mtu amesema anaweza taka kukua ngwashe.
Kama ngwashe. Si anaijua?
Na kwa hivyo anajua uzuri ya ngwashe.
Eh.
Aya, sawa sawa. But yes, but I was asking, and especially kumash. So we like to mash here, which is good. Tunaweka tu chumvi kidogo, na maziwa hivi and that's it.
Yeah.
But is there a different way that tunaweza tengeneza mashed, say, ya ngwashe ama hizi cassava yam that would also be nice?
Kuna mbona njia yenye huwa watu wanatumia sana ni hiyo tu ya kumash. Una boil, una boil.
Kawaida tu. Alafu una mash and then that's it.
Alafu kuna venye sasa hata ukitaka kitu ikuwe tamu, it take a process.
Yeah. Yeah. By the way, kuwa patient.
So kuwa patient. You start unaanzia tu venye unaanzianga wewe unapika, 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 unapika. Then sasa chumvi lazima ikuwe mwisho. Acha chumvi ikuwe mwisho.
Usiweke
Acha kuweka na huko mbele. Hata nyama wakati una boil ili isikuje kuongeza machumvi mingi na huko nyuma, boil it.
Okay.
Then ikiend up and weka chumvi.
And unaweka sasa chumvi.
Sasa ujue ile nyama imekuwa soft, so ita adapt the nini.
Yes. Oh, haraka, itaabsorb haraka haraka.
Eh,
We, ooh, flambe. Chef ametutengenezea flambe. At this point. Oh, I see that. I want to test the yam kabla tuweke kwa nini. Wacha nitafute ile ndogo kabisa. This is like cassava, but slightly sweeter than cassava.
eh.
This is really nice. What? Chef, this is good. For those people who've never tasted yam before, this is what you need to be tasting.
Sasa bado huwa unaweza ichoma.
Unaweza ichoma?
Eh, kuna venye unaweza ichoma. Sasa si kama hii. Wewe utaipeel tu, upeel, then unaweka kwa moto. Direct kwa moto. Sasa kama ya kuni ama makaa. Unaichoma, unaichoma, unaichoma. Hiyo nayo ni ingine moto.
Ni tamu. No, it's really nice. Going back to the roots, it's really nice. Ona mimi nimekula nimesahau mafuta inachomeka hapa. Acha nipatie kijiko. But as we do this, so tuende break and then tukirudi tufanye aje? Tukirudi sasa we'll show you everything that we've made, but also there's a bit of a surprise, like I said earlier on, okay? So you do not want to miss that, but keep sending in your views on our social. So that is at NTV Kenya, both on Facebook and on X, okay? See you after the break. Ooh. Ishakuwa golden brown. Eh?
Nations Connect, NTV and Nation FM presents Revival Camp with Jesus and the Church, an electrifying worship experience like no other. On Sunday, 13th April 2025 at the Mavuno Hill City Church from 2 p.m. to 8 p.m. Join Once More Six from South Africa.
So get up, get up, get up, get up.
Featuring Son of Nations, Susan Grace and Michael Wero of NTV Crossover and Nation FM Praise Break Team, Futi Mlongo, the Mavuno Church Hill City Worship Team, and many more for an afternoon of revival, worship, and transformation. Don't miss out. Secure your ticket now at www.kenyabars.com. See you there.
So get up, get up, get up, get up.
Reach your audience instantly and make a lasting impression with Nation Sema. Affordable bulk SMS at 0.3 Kenya shillings. Own sender ID for 10,000 Kenya shillings plus 10,000 free messages. To sign up, please call 0728434979 or email us on mkibunja@ke.nationmedia.com.
The Central Organization of Trade Unions Kenya, COTU, invites you to the Shop Stewards meeting happening this Saturday, 5th April at the COTU headquarters at the Solidarity Building, Gikomba, Digo Road from 11 a.m. Dr. Francis Atwoli will be addressing the meeting. The event will be live on NTV, the Central Organization of Trade Unions Kenya. All workers, one voice.
For the union makes us strong.
Sina kingine mimi na extra pressure, baby, when you whine. Naziletanga vile unataka nizibring.
DJ Zeddy, DJ Zeddy,
You're pretty so, you're pretty so me I get to know.
DJ Zeddy, DJ Zeddy.
Niache nyashi pite boss, kwani mimi ni nuku.
Dive, ni kudive.
Now, here,
Anguka nao itabaki meflow na
this is DJ Zeddy, DJ Zeddy. Drop that beat.
Smile cheki kamgapi tu. Nakulike mekuma kweni tatu.
Why we come to church?
Sababu tunakuja kanisani, tunakuja kutunukiwa vipawa,
We come to be gifted, to stir that which God has given us into flames.
kuchochea kile ambacho Mungu ametupatia kikachochea katika moto.
We come to get power so that we may become great in life.
Tunakuja kupata nguvu ili tukawe wakuu katika maisha.
We are made from the image of God.
Tumetengenezwa kwa mfano wa Mwenyezi
We are not underdogs.
Mungu. Sisi wale, sisi ni wakuu,
We are great because we are carrying the great I am.
tumebeba yule mkuu.
We are not failures.
Sisi wa kushindwa, sisi ni wa kushinda.
We are a success. God has given us power, the Holy Spirit, to start the gifting of God in our life, to become great, to become a millionaire, to go far in life.
Mungu ametupa nguvu, Roho Mtakatifu, kuchochea vipawa vya Mungu ndani ya maisha yetu, kuwa wakuu, kuwa milionea, kwenda mbali ni maisha.
I have good news for you.
Njema kwako.
Power will come upon you today.
Yeah.
And by this service today, your direction will change forever in Jesus' name.
Hii yako itabadilika kwa jina la Yesu.
Right, welcome back. We are in the last few minutes of the show, and that is Your World on this Food Friday. And like I said, we traveled all the way from Nairobi to come to Sagana, and to be specific, we are at Endalo Resort and Hotel right here in Sagana, because they said they want to show us how to go back to our roots, yes, because like we're saying today, kienyeji ndio kusema, but also they want to show us how to make kuku Na mboga za kienyeji without using any spices. And if you're curious, ama if you are paying attention since the beginning of the show up until now, umeona hakuna spice yote tumetumia aside from vitunguu, mafuta na chumvi peke yake, okay? And so chef, do you want to take us through what we made, because everything is literally ready. Ni sisi tu sasa inatungoja tule.
Yeah.
Tulikuwa tunatengeneza nini leo?
Tulikuwa tunatengeneza Edana chicken.
Okay. Kwa nini inaitwa Endana chicken?
Edana chicken. Inaitwa Edana chicken because unaipika traditionally.
Okay.
So you start with the onions, mafuta kidogo kidogo tu.
Kidogo.
Then you put the meat. Hiyo chicken unaiweka, then unakubali kwanza iive yenyewe, ukuje maji ama hujafanya kitu.
Usishike kitu yoyote.
Then you now start putting little water, little water, little water mpaka ile taste wewe mwenyewe unataka.
Unataka, yes.
Hatujaweka soy sauce.
Hatujaweka kitu yoyote?
Hatujaweka isipokuwa tu dania and the cabbage and the spinach.
Yes. And spinach. Yes.
Then these are now the yams.
Yes.
Kutoka from the first point. Hata mtu hawezi taka kuikula.
Right?
Lakini saa hizi iko sawa.
But angalia saizi vile like, but then I wish we had the before and after.
Eneo ni matoke iko hivi, and then now the cassava.
The cassava, yes.
Yeah.
Okay. And not forgetting greens, yes.
Then the greens, the mix ya kunde, managu and terere.
Yes, absolutely. So sasa hizi tuko ready kukula.
Ready to serve.
Aya, ehe.
And ready to be eaten.
Bas, apples, the most important, the most important part. Hannah, what is your favorite amongst all this? I know ulisema wewe ni wa kienyeji. Kienyeji ni wewe. Jina yako ni kienyeji. What is your favorite amongst all this? Najua utakuwa biased tuseme hii.
Najua tu.
Najua utasema hii kwa sababu unapenda kienyeji ndio unapenda kupika kienyeji.
Hiyo.
But hii ndio your favorite. Okay, all right. Chef, ulisema unataka kuwa did you say chicken?
Chicken.
Ehe. Na yam. Alisema bedhe anataka kuwa chicken na yam. Okay, sawa. Chef, hi. Do you want to plate for us and then tukule sasa?
Yeah.
Si ndio? But even as we do that, we also have someone joining us. Atuambie more about Endalo Resort and Hotel. Atuambie ni nini ingine iko hapa, because remember I told you, we'll also have some bit of surprise for you. So wacha ni move hivi as so that nyinyi mkuwe na space ya kuplate na kufanya all the beautiful things. This beautiful lady over here now joins us. Hi. How are you?
Hi, hi. I'm fine, thank you.
First of all, thank you for hosting us. This is such a beautiful place. And the fact that ati mnapika na hamtumii spices. Nyinyi ni wa traditional. Eh?
Do you know the meaning of natural?
Tuambie.
Natural is, you see, like you've done the bananas, the cassavas, and the yams.
Yes.
That's natural meals.
Yes.
You need the natural thing in you.
Yes.
You need to be natural yourself.
Yes.
So the naturals, they have their nutrients, their strengths, all that.
Uh-huh. Yes. Yeah.
So for us, we believe in the natural things, the nutrients itself.
Yes. Yeah. Yeah.
Because first things first, I have to have calcium.
That's true.
I remember past enough Malik Shoshos. Shosho was carrying like a whole mtungi of 20 liters.
Yes. Na bado mtoto kwa mgongo na kuni pale kando.
But for me, na kakatoto na kakuni. But sasa saa hii niambie nibebe the baby, I carry the mtungi and I carry, I cannot.
Yes. You cannot.
That's why Endaro, we bringing back the natural things.
Yes. Going back to our roots. I really like that.
Yeah.
I'm sure kuna mtu anauliza, ehe, na jina yake ni nani huyo mrembo?
I'm Daisy Njeri Gasheru.
Ehe. Ehe. And what do you do here?
Yes. I'm the manager, the hotel manager, and still the manager of the marketing manager.
I like that.
Yeah.
Now, so Endalo si tu ati chakula peke yake. There's so much as well. And now that the kids wamefunga shule, and I know a lot of parents are asking, sasa tufanye nini? Nitakaa na hawa watoto for 3 weeks tukifanya nini? What other activities? What else happens? Because the name says Endalo Campsite and Hotel.
Hotel. Yeah.
Ehe.
Okay. Let me give you a short history. Endaro Campsite Hotel, it's a Masai word, meaning on the hillside.
On the hillside.
But kindly never pronounce, Winnie, unanikosea tafadhali. Si Endaro, si Endaro, Endaro, Endaro.
Tena, I thought, Endalo, Endalo.
We do it the Masai way.
We bidi lepo niseme Endalo, Endalo.
Endaro. Sasa you see, there's a difference between your pronoun. Yeye hakukwambia Endaro, alikwambia Endaro.
Mi nikasema na kizungu.
Na ukasema kivyako. Sasa saa hii si kizungu, my friend, ni Kimasai.
Endalo, Endalo.
Endaro, but we are Kikuyu.
Yes.
So Endaro, it's a Masai word meaning on the hillside.
On the hillside.
And we, as the moment we are 2 years old, we are still doing the renovation, establishing all things.
Yes. Yeah. Yes.
But the fun part, we call it the fun part. We have the campsite.
Yes. All right. Do you want to speak closer to the mic? Yes, like that.
Oh.
Hey, watu wasikie.
Sorry about that. So Endaro Campsite is a hotel in Kirinyaga County.
Yeah, it's okay.
We are in the Mwea West and at Riandira town. It's a small town. The best part in Sagana Makutano Highway. So if you're coming from Nairobi, Nairobi Nyeri Highway, you get to Makutano, then to Sagana.
Okay.
So before getting to Sagana, you have to get to Riandira.
Okay. Yes.
Riandira, now you get us.
Riandira. Hey.
Endaro, we are next to the River Sagana, whereby you hear the River Sagana in Kenya. You know, it's one of the biggest river, the natural river that you do your activities.
Yes.
We do an activity like water rafting, we do kayaking, we do boat riding. That's the activity.
Yes.
Also in Endaro, we do an activity known as the zip lining. It's a 120 meter ride.
Huh.
So I don't know if you are so strong or you are so weak, but you shouldn't be scared.
I am scared.
You need to know nature.
It's true, but
Do you know nature? Nature, you do this, it's so fun. The fun part.
yeah. Yeah.
Yeah, the fun part, the zip lining. We also have the wall challenge.
Oh, nice.
People call it the wall climbing, but for us, it's a wall challenge.
Yeah. World challenge. Uh-huh.
The parents at home, you're doing the CBC. The CBC is the critical thinking.
Yes.
So the critical thinking in this, it's the wall challenge.
Yes.
We're trying to move a step, keeping a step.
Yes.
So you teach yourself like gravity, all that in science.
Yes. Yes. Yes.
And for the zip lining, you're doing about the motion, the movements, and the water activity, you do the waves and the flows, the rockies and all that, you see.
Okay. Yes. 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 Yeah. Yeah.
The other part, you also do something known as hiking. You need to be healthy. That's why you do natural things.
Yes. Yes. Ndio upate nguvu ya kuhike.
Hiking is natural. Upate nguvu. We're doing at Kiambicho Hills.
Okay.
It's in Murang'a side. The best part to use a Wambrin Bridge.
All right.
It's a swinging bridge. Full of spaces, but it's so fun.
Yeah.
But you are on top of the River Sagana. So in the Kiambicho Hills, the sceneries are one.
Hey.
You can view the Five Forks Dam, sorry, Five Forks Dam from there.
Oh, nice.
You can also view the Mwea Tembere scheme.
Uh-huh. Nice.
Then afterwards, we have down ones there.
Uh-huh. Uh-huh.
We have something known as gorges.
Okay. Okay.
Gorges is a soil erosion creation. You see like that kawan kamchanga, you say it's molded somewhere.
Mm-hmm. Mm.
It's that creation itself.
Yes.
So it's so sweet with the nature.
Yeah. I like that.
You see?
So yani nyinyi kila kitu yenyu ni kama like nature, natural. I like that. Hey.
Our boss told us once, if you want to grow and to be strong like him, you have to be natural.
You have to be natural.
So we're trying to copy him.
Yeah. I like that.
But I don't know if he's so strong, sorry to us. But for us, we're trying tukianza na our chef, he's trying to give us a natural meal.
Yeah.
Like, can I imagine in the morning he give us like the sweet potatoes with tea, the arrowroots with tea, and we are like, we need like mandazi, we need like sausages.
Yes. Yeah. Yes. Yeah, anasema
But he said us, no, you have to do the natural things.
hizi ndo mnakula.
Yeah.
Yeah.
So we also have something known as camping.
Okay.
So mzazi yako nyumbani, you feeling like your child is there, he's giving you all that nuts. Bring him or her over here. We do something like kids training.
Oh, nice. Okay.
So we have the teachers, we have the trainers, we have some doctors, and you do the natural things, the Ukikuyu thing. Because for us, naturally, we want to do traditional things.
Okay. Okay. Okay.
So we train our kids to be traditional. We teach them how to do chinja mbuzis, how you slaughter it, how the process, how you should start, how you should slaughter it.
Yes.
Yani everything natural, starting from the beginning.
I like that because, yeah. But usually the time it's very easy for us to forget some of those things. Alafu, most of the people squeezy, because for us when we were growing up, kwenda vacation ni kwenda kwa shosho. But squeezy, not so many people actually do that, pay visits to the shoshos. So we might forget hata kuchinja mbuzi. Ask how many people wanajua kuchinja mbuzi ama kuku. Not so many people know how to do that, right?
The sunguras.
Eh, hata sungura. By the way, watu wanachinja sungura.
But then next, when you come to next time, ask the chef Victor akupe nyama ya sungura.
Yes. Yeah. Uh-huh. Sindio?
Yeah.
But then mi nilisema the question that we asked people leo ni if you were a certain type of food, what would you be and why? Mi nilisema mi nataka kuwa rabbit meat because they're very rare, but they're very expensive and very sweet.
I mean, I want to be I am.
We unaweza taka kuwa nini? Yeah. Why? Chef also said the same.
Calcium. Calcium.
Yeah, strong bones.
You see that? Hey, wait.
Eh, in your 80s, eh, we uko hapo unapiga tizi gym, eh?
Now you ukianza kwenda hospitali sijui diabetes and all that. I'll be doing my thing.
Wewe uko tu hapo strong strong. I like that. All right, chef, tukule sasa. Let's see. Oh, ameleta, yeah, yani ameleta nini zako. Oh, tuko in your space. It's okay, chef. Don't worry about that. Chef, and as chef is actually plating, let me just read more of your feedback. What you Responded when you said, when we asked rather, and that is if you were a certain type of food, what would you be and why? Someone here says, no, El Chapo, I did that, says chapati, juu bibi amenikalia. Ah, hey, eh, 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 eh. Okay. And then someone here says, panya. Why would you want to be a rat? Rat kwanza si chakula. Tuanzie hapo, so no, you. Someone else here says, for me, no, I read the sweet potatoes one. Someone actually said they'd want to be a spaghetti. I'm looking for that comment. Said they would want to be spaghetti. No. First of all, someone here says, this is Evie Tiff, who says chicken because I love it. Okay. And then the spaghetti person, where are you? I cannot find that comment. But they said they'd want to be a spaghetti because ndo apendwe na Somalis, I think something like that. And then someone, Wanjohi Gishuhi says, Omusala. Omusala is what now? Omusala. I mean, I'm Luhya, niko na hint kidogo, but says keeping people happy since time immemorial. Omusala. So if it's a specific type of food, okay. And then someone here says, pilipili. No, I think I read the pilipili part. Pumpkin as well. Another one says, this is Lizzie Lynette, who says, anataka kuwa ugali ndo akulwe na maskini na matajiri. Ugali na kata cross. It doesn't, what is it called? It doesn't discriminate. And then, oh, yes, this is the what I was looking for. Philo Ernest says, spaghetti ndo nikuwe favorite ya Wasomali tu. Hata si tunapenda spaghetti. What do you mean? And then Mboga Kienyeji, I also read that as well. So a lot of comments. Let me see on X, someone here says they would want to be chamomile tea. They have the calming effect. Yani anataka tu kuwa mcalm. Hataki story na stress za watu. Okay. All right. But keep sending them. I know time has passed. We have very few minutes before we end the conversation. But again, keep sending them and then I'll read them as we continue with the show before we end. All right. So chef amesha plate hadi amefunika. Mi nakwambia huyu chef, eh? Chef hataki mchezo. Amesema safety first. Kabla tumalize kupiga story mingi, chakula ifunikwe. Okay. All right. So, hey, chicken ndio hiyo anafunika. Sasa chef ukifunika watu wa nyumbani wataona. Tunataka watu wa nyumbani waone the goodness.
Wataiona.
Kazi ya mikono yetu. Vile pia mimi na own kazi ya mikono yetu. So someone maybe is tuning in like, okay, fine. So I like everything that you've said. Watawapata aje? Watawapata wapi? Mko tumesema tumekuja all the way to Sagana. Ndio tuonje the goodness of Sagana. Si ndio? So watu watawapata aje? Are you on socials? Where they can find you?
So Endaro, we are open. You can find us on the social medias. It's Endaro Campsite or Endaro Camp. But in Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, we all active in there.
Yeah.
And the best part, you can just come drive in at Endaro Campsite.
Yes. Yes.
As I told you, Sagana Makutano Highway. But if you're coming from Nairobi, Nairobi Nyeri Highway, we are at Riandira.
Yeah. Rendira.
Riandira.
Eh.
But in Kikuyu, we are Kikuyu, you say Riandira. So it's Riandira.
Wait, so this is
Riandira. But now for you, because you want to use your English. You see, you want to use your English.
Yeah, no, it's the English that is coming now.
Riandira. You want to use it.
I want to use it.
But now you should not use it every time because you see, Riandira, it's different from Riandira.
Yeah. Reandira.
So you go to Makutano, tell somebody, I want to go to Riandira.
Yes, true. Yeah.
Atakuuliza, where is there?
Uko ni wapi?
Yeah, so just tell him or her, Riandira.
Eh. Riandira.
Yes.
Bas, na umefika.
Huh? Umefika. We are all open. Yeah.
Yeah, I like that. All right, chef, uko tayari for us?
Niko tayari?
Oh, look at that. Look at that. Yeah, kwambia kazi ya mikono yangu. Mi nilifanya, nilichonga hii na nikachonga ndizi.
Uko sure?
Na nikakata mboga. Nilikata mboga. But look at all this, okay? And then sasa the star. Okay, zote ni star, but watu hata wanaona kweli.
Unajua huwezi peleka, utaifungua tu, lakini ukipelekea customer huwezi ipelekea ikiwa, so customer ni yeye atajifungulia.
Yes, please. Yeah. Huwezi mpelekea ikiwa hivyo. Cleanliness first. I like that.
Na nyinyi ni customer wangu.
Ehe.
Na wewe utafungua yako na yeah.
Aya, so mi nifungue, si ndio? Eh. Nani afungue yake. Aya, sawa. There you go. And then, yes. Let me actually open this.
Will I have to hold this as I open?
Eh? No, let me hold this for you. Okay. As you open, ndio watu waone ile kazi tumefanya hapa. So chef, najua tuko karibu kumaliza show. Naona time yetu imeenda sana. But so again, in case mtu alijoin kama tumefika almost kumalizia show and they're like, "Ni nini hiyo mlikuwa mmemake?" Juu naona soma tag hapo chini imeandika "Kienyeji ndio kusema." Waambie tulikuwa tuna make nini na tumeitengeneza aje as we continue.
Okay, tulikuwa tunatengeneza kienyeji chicken in form of Endana style.
Ooh. Yes.
Unajua kuna watu wanapikaga dry fry ama wet. Now this is the Endana chicken.
Yes.
We have the cassava here, the banana and the yam and the kienyeji greens.
Yes.
That was, hiyo ndio tulikuwa tunatengeneza.
Hiyo ndio tulikuwa tunatengeneza leo.
Yeah.
The process, do you want to tell them ni nini ulifanya? Because I know mtu ataangalia kwanza hii soup. Unaona vile hii soup inakaa vizuri. They might look at it and say, "Ah, hiyo aliweka spices, akaweka viungo viungo hivi, ikae vizuri vizuri hivi." Yeah.
Yeah. So hii kuku hatukuweka any spices. We started like this. Unaweka kitunguu kwa ila pani yako ama kwa sufuria yako, then una make hiyo kitunguu ikuwe golden brown. So ndio itaanza kuadapt the hiyo supu.
Yes.
Then uweke nyama yako. Ukiweka nyama yako, it start to boil, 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 italeta hiyo kitu. Then ukiendea kumalizia, put your either kadania ama kitu yoyote wewe unaweza pata.
Yes.
Kuna mwingine anaweza tumia mpaka carrots.
Yes.
Then you put your greens.
Lakini usiweke minji na hizo like kidogo na waru tu waru pia ndani.
Yeah.
I mean, you can if you want, si ndio?
You can.
Why not?
Yeah, then hapa kwa hizi vitu we started by peeling them.
Yeah.
First of all, unajua sasa ikitoka kwa shamba inakuja na hiyo maganda. Unaiosha kwanza bado. Then you peel it and then you wash again.
Yes.
The same as the greens.
The greens, yes.
Unazikata, kuna watu wana prefer kuziosha tena mpaka ukuwe umezikata ili uchafu itoke kabisa.
Yes.
Ili usipate hizi maminyoo ama nini.
Yeah, ukweli, by the way, ukweli, bijo, yes.
Then unakuja you boil them. Cassava ina na yam, it takes only 20 minutes.
Yes. Yes.
Mandizi 5 minutes.
That's it. Yeah.
Usikubali overcook.
Please, yes. And also we learned something about the mboga ya kienyeji and Hana alituambia, eh?
Hiyo yeah.
Maneno ya kuchemsha mboga for 5 hours tuwache.
Tusiwe tuache.
Tuwache. Si ndio? Tufanye nini sasa, Hana? Waambie vile ulifanya.
Mboga unaweka kitunguu, mafuta, unaweka mboga zako. 3 minutes inaiva.
Imeiva. Maneno ya kuchemsha for hours, please wachana nayo.
Maneno ya kuchemsha.
Na umesema hata watoto watakula because si ati ni
Yeah.
Watakula si sana.
itakuwa kali hivyo sana, si ndio? Okay, haya. So chef, again, kuna watu who are watching us and thinking, fine. So mi say niko na mzazi na maybe ako na certain condition. How then do we make it safe? Because I know this is good, anybody can eat it because haina spices, haina anything else.
Yeah.
But just in case they're like, okay, fine. Niko na mzazi maybe ako na condition, na hii na hii. What other ways can they make their food ibaki natural but bado ikuwe na taste? Same thing that we've kama vile tumefanya leo.
Kuboil tu. Ukiboil na hiyo kachumvi, usimwekee chumvi mingi.
Okay.
Italeta hiyo taste tu peke yake, na usikubali iive sana.
Yeah. Ehe.
When it inakuwa overcooked ndio inatupa hiyo ladha kabisa. Acha huyo mtu asikie kale kautamu tu, hata akiuma si gumu na si ile ya kabisa.
Ehe. Eh, dasi iko tu hapo imekuwa soft sana. I like that. I like that.
Yeah.
To taste sasa, si ndio?
Sasa ni kutest.
We have your permission to taste.
You are ready.
Okay. Mimi nataka kuonja the soup again. But what do you want to taste?
Na mimi nataka yam.
Bas, by the you, wewe na chef, watu wa yam ndio hawa.
Now,
Watu wa yam. Ehe. Okay.
for the soup, you use this one.
Nakwambia chef hadi anakwambia tafadhali please do not use the vitu opposite.
Soup spoon. Usianze kushika utatumia hii.
Decorum.
Yeah.
Okay. So soup, kuku unashika vizuri.
Kuku si ni kushika vizuri.
Aya, wewe unataka, yeah, you're using a fork.
Sasa I'm using just a fork.
Chef, na si pia nyinyi mtest na sisi. Ndio mtu I know mnataka kutoroka jikoni.
Wageni kwanza wa taste.
Aya, sawa, wacha tu taste.
Huwezi kula mbele ya mgeni.
Aya, wacha tu taste. Oh, the soup. Akiangalia, angalia the soup. Angalia vile soup imeenda shule without kustruggle. Aya.
See the softness. Hebu see the meat inside.
Oh
Hey, acha.
my God. Sasa vile uliweka dania na inaitwa nini? Na spinach. Now you taste spinach kidogo, but the chicken Is star.
Sasa bado hujauma nyama.
Alafu the salt imeshika. Unajua I'm trying to be nini? Hebu nisaidie.
Kama hiyo ni supu.
Nisaidie, inaitwa nini? Another place where I can put this. Ama let me just put it here hapa kando kidogo.
You forgot something.
I have forgotten something. Which one?
The best part, you see when something is boiled.
Ehe. Wacha nikushikie mic. Ehe, aya, watu wasikie.
Oh, sorry.
Eh.
You see when something is boiled and roasted, not overcooked, just cooked small, it's the nutrients itself.
Yeah. Yes.
So you asked my chef, what if you have a parent who has issues?
Yes. Yes.
You see these nutrients over here?
Yes.
This is the key thing.
Yeah.
So with the yams, I have calcium.
Yes.
What else do I want?
I mean, right?
Thank you. With the veggies, they are steamed.
Bas. Badala ya kwenda kununua supplements.
Yeah, in kienyeji.
Yes.
Kienyeji, I get my energy.
Yeah.
So Hannah told me I should be energetic. So akanipea the kienyeji.
Yes.
But the chef akanipatia the yam, banana, kanini.
Calcium. Yeah. Alafu uko na protein hapa. Sasa ni nini ingine unataka?
Acha tu.
Ni nini ingine unataka?
Hakuna.
Chef, ambia watu kwa heri basi sisi tukikula. Unataka wajue nini about what is like the specialty chakula, eh? Wakikuja hapa Endalo. Sasa now I'm being cautious about how I'm pronouncing Endalo.
Endaro.
Eh?
Endaro.
Endalo.
Ndalo.
Ni nini unataka wajue alafu waambie goodbye as sisi tukiendelea kukula. Najaribu kukula tina fork. Ui.
Hawezi make.
So watu wangu,
Si ndio? Wacha nishike tu na nini. Ehe, chef tuambie.
nimeshukuru kwa venye mmekuja, even wenye mmekuwa wakituangalia, we really appreciate. And then here it's a home to be. Ukikuja Endalo, it's a home to be. Anything you need, hata ukisikia kwenda huko chini unataka kukulia kakitu kako huko, you'll be served there very lightly and very smoothly.
Yeah.
Everything that you need ziko huko. Then you can follow me on TikTok, naitwa Vic #19.
Wewe. Wewe. Eh. Ana, unataka kwa vitu yote nyumbani, ona vile amejificha kuja hapa. The chicken is soft. It's very, oh my days. Okay, Hannah, ambia watu kwanza. Ehe.
Tumefurahia kwanza wenye mmekuja na wenye wametuangalia, asanteni.
Yes.
Tuko Endalo Campsite and Hotel, karibuni.
Ahe.
Asante.
Na wapike mboga vile unapika.
Msiwe mnachemsha mboga, mnakaanga direct 3 minutes, kitunguu peke yake.
Umetufunza. Ah, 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 ah. Bas, niyo story imeisha. I like that. It's very tasty. It's really, chef, thank you. We have learned so much, and I know this is how I'm going to be making my chicken from today henceforth. Whether ni kienyeji ama nini. Unaona hadi nimekula hadi na lipstick. It's really nice. Thank you so much.
Welcome.
And thank you for hosting us. This has been amazing. It's worth the journey ya kukuja hadi hapa. Now we understand. Now mnajua, going back to your roots, eh? Kienyeji style. Now this is how you're going to make it, right? You want to say goodbye?
Thank you so much, guys. And as you say, Endaro, we always complete by saying we are your good times.
Wewe, we've had good times. We have good times here. Sasa chef, mimi nilikuja hapa ukanifunza kazi yako. Sasa wewe nataka nikufunze yangu. Unaona ile kamera ile? Angalia alafu uambie watu goodbye. Like sasa when the host, unafunga show.
Sinionyesha venye nitasema.
Wewe sasa wewe funga show. Ambia watu kwa heri, mimi nimeshasema goodbye. Thank you for watching. See you next week on Monday. Wewe funga show tukienda nyumbani, sisi tunakula. You can do it. You can do it.
Ni ngumu lakini let me just try it.
Try. I go.
Nione kama nitaweza.
Go.
Okay guys, kwaherini sana na bado you follow even NTV.
Yes.
Follow them. They are so nice and so friendly. Sijaiona kama watu kama hao. So, big up na Mungu awabariki sana.
Hey.
Then even our page Endalo. Tuko TikTok, tuko Facebook, tuko Twitter, Instagram, kila place.
Kwote kwote.
Facebook, tuko huko.
Yes. Aya.
Kujeni mtaona mazuri.
Aya, Hannah, do you want to try? Do you want to try? Wewe sasa ndio host wa show. Na director, ule director anaongeanga kwa masikio yako akikwambia haya 3 minutes, 1 minute, 2 minutes, anakwambia haya Hannah, funga show. Ehe, wewe utasema nini? Kamera ndio ile ile. Sasa wewe ndio host wa show. Wachana na chef. Hii chef hata kofia nataka nikwambie utoe kofia, lakini wewe ndio host. Ehe, maliza show. Kamera ndio ile. Hannah anaogopa. Unataka kusema na Kiswahili? Sema na Kiswahili.
Hapana, siogopi.
Haya, sema, kamera yako ndio ile. Ehe.
Okay. Tumemaliza.
Maliza show, Hannah. Hii ni opportunity yako. Maliza show. What are you going to say?
Oh, tumemaliza. Wenye walikuwa natuangalia wameona tunapikanga hadi cassava, tunapikanga kienyeji.
Yeah.
Karibuni.
Hey!
All right, thank you so much, guys. Have yourselves a lovely day ahead. Enjoy your weekend. If you want to try, making exactly what we made today, we have the recipe and we showed you during the show, but we'll also have it on our socials, and that is at NTV Kenya, both on Facebook and on X, and tag me as well at Lubembe_Winnie. So try it and give us a feedback. If you actually make the exact meal that we've made today, send a picture to us as well so that tuone ukweli mumelearn na mmepika. And a special thanks to Endalo for hosting us today, okay? Enjoy your weekend. See you next week on Monday. Goodbye for now.